Ruto, nilikwambia mapema usikosee watu wa Mount Kenya and you bank on people from Luo Nyanza. Sasa angalia these frustrations. Unaona what's happening? Matanga ya Raila Odinga imeisha. Na ukweli wa mambo, sikiza venye Oburu Odinga anasema. Sikiza venye Ruth Odinga, familia ya Jaramogi, sikia venye nasema sasa. Wanasema Babu Owino ni kijana jipukizi. Najua Babu Owino ni adui yako ya kisiasa, si unajua? Sio ni ukweli? Sasa wameembrace Babu Owino. Wameleta Babu, wanasema ni kijana akona energy, akona skills, can be nurtured and can carry the mantle. Let me tell you, wamesema hakuna mtu ataenda kuappoint the Luo kingpin. The kingpin ana imaji na anaendelea hivyo. Na ukiangalia vizuri kwa makini Ruto, from distance you can see Oburu anamtaka Babu Owino because of the energy. Now Babu Owino, who is not your friend politically. You got it? Huyu msichana anaitwa Ruth Odinga. Juzi ameambia watu wa broad based government waache hii biashara, wanasema eti mambo na two term, two term. Amekataa, it's in the public domain. There is another clip nilitoa hapo inasema mambo yake. What does it tell you? Zile blessings ulikuwa unataka from Odinga family ama the Luo Nyanza community zitaenda slow ama sitakuwa. Utatorokea wapi? Western Kenya hapo mahali ulikuwa Malava for the by election. Let me tell you here today and mark my words, I've done deep research, Ruto. Kabisa. Ile kiti ya Malava itaenda na Panyako. Hata ukimwaga pesa mara 20, don't even waste your coin. Hiyo kiti Panyako ataichukua. Kukuonyesha Waluhya wanataka kukuonyesha kuwa mambo ya UDA ama anybody affiliated to UDA ama mtu anaitwa Moses Wetangula ama this guy anaitwa Musalia Mudavadi ama Francis Atwoli, hatuna biashara yao. Biashara iko hapa ni Natembeya na Eugene Wamalwa na hata huyu kijana wako huyu babu nani anaitwa Boni Khalwale. So they use that by election to teach government lesson. I'm telling you the truth. Nimefanya deep research and soul searching. So I can tell you for free, the Luo community will not support you. The Mount Kenya people ran away. Western people watakuonyesha kwa hii by election. Where will you run to? To Rift Valley. So when you see people, hear people say, one-term president, it's not that they are doing guesswork. It's something eco scientific, proved. There is no science you can be a second term president. Sawa, next episode inakuja. Mazishi ya baba Raila Odinga ni kama imeisha sasa. The family of Odinga and Jaramogi is now coming back to senses. If you check what this lady Ruth Odinga is saying down here, wameanza kurudi back to senses. Nasikia ameanza kuongea ile lugha ya Raila. Mnakumbuka lugha ya Raila? Raila alikuwa anasema sisi bado kama wanachungwa hatujapitisha mkataba ama resolution venye tunaenda 2027. Sasa huyu dada Ruth Odinga ameanza kuongea sauti ya Raila ndugu yake. Naona amesema wenye wako kwa broad based government msianze kuongea mambo ya two term. Mnaelewa hiyo lugha? Hiyo ndio nilikuwa nawaambia watu wakimaliza kumourn watarudi back to senses. Wachana mambo ya two term. Hiyo ni position ya Jaramogi. I mean ya Odinga and Jaramogi family. Kumbuka hii familia wako na mahusiano ya undani sana na the fourth president of Kenya, Uhuru Kenyatta, and the entire family of Kenyatta. Kuna hiyo historia. Mnakumbuka Mama Ida Odinga akisema kuwa Uhuru ni rafiki wa familia yao wa ndani sana. So this is the reality that is coming out. So ODM be prepared that msimamo ya Raila finally watu watapeana, si wanasiasa.
Ni familia ya Odinga. Na hiyo ndio kitu William Ruto anajaribu kubattle with as we speak. I know he's trying to sweet talk people like Gladys Wanga, governor of Homa Bay, is trying to sweet talk a few others, but the ball ina rest kwa familia ya Odinga, and that's the truth. So the will of that community itatoka, ama the will of Raila Odinga itatoka kwa familia. Si eti Raila alisema, kila mtu asijitokeza hapa aseme Raila aliniambia hiki, Raila alisema kile for political gains. But mwenye atakuwa na the truth about that family ni mtu kutoka kwa familia ya Odinga. So Ruth Odinga chenye anaongea hapa sasa hivi, I take it serious because I know huyu ni mwanasiasa na nimemuona na Uhuru Kenyatta in several occasions. Uliona kwa nini Uhuru Kenyatta alienda kwa hiyo familia akakaa tena siku mbili baada ya kuzikana Raila Odinga, baada ya kuzika Raila Odinga, the following day Uhuru tena akarudi huko tena akakaa kuongea na Mama Ida. It tells you there is deep relationship ya hawa hizi familia mbili, Kenyatta and Jaramogi. Sasa ukweli umeanza kubainika, mwelekeo wa siasa wa 2027 utaelekea pande gani? Most likely where Uhuru Kenyatta will be, these people will settle there. Jaramogi family. Kumbuka hii familia wako na mahusiano ya undani sana na the fourth president of Kenya, Uhuru Kenyatta, and the entire family of Kenyatta. Kuna hiyo historia. Mnakumbuka Mama Ida Odinga akisema kuwa Uhuru ni rafiki wa familia yao wa ndani sana. So this is the reality that is coming out. So ODM be prepared that msimamo ya Raila finally watu watapeana, si wanasiasa, ni familia ya Odinga. Na hiyo ndio kitu William Ruto anajaribu kubattle with as we speak. I know he's trying to sweet talk people like Gladys Wanga, governor of Homa Bay, is trying to sweet talk a few others, but the ball ina rest kwa familia ya Odinga, and that's the truth. So the will of that community itatoka, ama the will of Raila Odinga itatoka kwa familia. Si eti Raila alisema, kila mtu asijitokeza hapa aseme Raila aliniambia hiki, Raila alisema kile for political gains. But mwenye atakuwa na the truth about that family ni mtu kutoka kwa familia ya Odinga. So Ruth Odinga chenye anaongea hapa sasa hivi, I take it serious because I know huyu ni mwanasiasa na nimemuona na Uhuru Kenyatta in several occasions. Uliona kwa nini Uhuru Kenyatta alienda kwa hiyo familia akakaa tena siku mbili baada ya kuzikana Raila Odinga, baada ya kuzika Raila Odinga, the following day Uhuru tena akarudi huko tena akakaa kuongea na Mama Ida. It tells you there is deep relationship ya hawa hizi familia mbili, Kenyatta and Jaramogi. Sasa ukweli umeanza kubainika, mwelekeo wa siasa wa 2027 utaelekea pande gani? Most likely where Uhuru Kenyatta will be, these people will settle there.